Na sisi tumezaliwa kutokana na nani? Na Yesu. Sisi ni mbegu itokayo kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina, oh, asante Yesu, asante Yesu. Sikiliza nikwambie kitu. Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza. Wakitaka kujua kwamba Rais Emmanuel Simon baba yake ni nani, wataangalia, watapima nini? Damu, si ndio? Watapima nini? Damu. Damu yake inafanana na ya nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakishajilizia, baba yake ni Simon. Haleluya! Hebu piga makofi kwa Yesu. Mwanadamu akitaka kujua kwamba huyu ni mtoto wa Abeli, lazima damu yake iwe imetokana na nani? Na Abeli. Bwana asifiwe. Lazima awe msababishaji wa kupatikana yule mtoto awe ni Abeli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana wakiona hey, hii ni kopi ya nani? Ya Abeli. Sasa sisi ni kopi, ni kopi ya aliye juu, ni kopi ya aliye juu, ni kopi ya aliye juu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu sisi hatujazaliwa kwa namna nyingine, tumezaliwa kutokana na Bwana, na Bwana. Haleluya. Lazima tukopi kwa Bwana, tukopi kwa Bwana, tunakopi kwa Bwana, tunakopi kwa Bwana, alafu tutatenda kama Bwana anavyotufundisha. Haleluya. Kama Bwana hakuwakanyagisha watu mafuta, hatutawakanyagisha mafuta. Kama aliweka mikono juu ya watu wakapata afya, na sisi tutafanya hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiende na kila tabia, nenda na tabia za kimungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiwe kama masharobaro. Haleluya, haleluya. Usiwe kama masharobaro, usiwe kama masistadu. Wao wanaenda na kila design ya dunia. Hapana, sisi lazima tuende na design ya mbinguni. Haleluya, lazima tuende na design ya mbinguni. Sikiliza nikwambie, watu wanaokwenda na kila design ya hapa duniani wanakopi hata vitu vya kipumbavu. Sisi lazima tukopi vya kimungu, kwa sababu sisi tumezaliwa kutokana na Mungu. Haleluya, sio vinginevyo. Tutakopi kwa Baba, tutakopi kwa Baba. Haleluya. Hii nataka nikupe faida za kunyenyekea. Faida za kunyenyekea kwa Mungu. Faida za kunyenyekea kwa Mungu ni kama ifuatavyo. Unapozidi kunyenyekea kwa Mungu, Mungu atazidi kukuinua. Amen. Unapozidi kunyenyekea kwa Mungu, Mungu anapokutumia alafu unarudisha utukufu kwake, Mungu atazidi kukuinua viwango vya kiroho. Mungu atazidi kukuinua, Mungu atazidi kupandisha. Haleluya. Kwa sababu unasema Bwana, sio mimi, wewe ndio umetenda. Anasema hey, sana sawa mwanangu, hapo mwanangu, nenda na hatua ile kwa sababu napo utanitukuza mimi. Nenda na hatua ile kwa sababu utanitukuza mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutapata faida kama tukiendelea kunyenyekea kwa Mungu, tutapata faida ya kuinuliwa viwango vyetu vya huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Labda niwaulize kaswali. Nani anatamani abaki mahali alipo kihuduma? Watumishi wa Bwana, hizi ni zama za ukweli. Amen. Hizi ni zama za uwazi, si ndio? Nipaswa kusema ni Bwana ametenda, ni Mungu amefanya, sio mimi, ni Mungu amefanya. Biblia haiweki wazi kila alicho maneno aliyosema. Amen. Na sisi sio kazi yetu kuanza kubuni maneno aliyosema. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema hakumpa Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Tuje kwako na mimi. Je, mimi na wewe tunapotumiwa na Mungu watu wanabarikiwa. Wanapotusifia sisi tunasemaje? Watumishi wa Bwana, Mungu anapokutumia watu wanabarikiwa, alafu wanakuja kusifia. Ah, mwanangu wewe unaimba, mwanangu wewe ni noma, mwanangu wewe, yaani pale mwanangu tukisema tupige kura, Mwanangu, nachukua nafasi ya kwanza. Wewe unasemaga nini? Bwana asifiwe sana. Mimi sitaki kusema yale unayosema kwa sababu nakuwa sipo, wewe unajua. Lakini cha muhimu, jifunze kurudisha utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Namna hii, namna hii. Waimbaji sawa, wainjilisti sawa, wachungaji sawa, wazee wa kanisa sawa, wanapenzi sawa, wanakwaya tupo. Haya, manabii, manabii mpo, manabii, mitume mpo. Jifunze kurudisha utukufu kwa Bwana.